Kwa misimu miwili City wamekuwa solely wanamtegemea Haaland. Na ndio maana anafunga magoli mengi sana, yeah. Lakini anachoka na yeye anachoka, yeye ni binadamu pia. Kuna wakati kuna kipindi alikuwa anaenda game tatu nne bila kufunga, na nadhani sidhani kama mimi sidhani, kuna mtu nilikuwa naongea naye jana juzi, kama mwambia mimi sidhani kama Haaland kaumia. Mimi nahisi Pep anampumzisha tu.
Anapumzisha.
Nahisi wamekaa wanaongea, mzee wewe subiri subiri, ukirudi unarudi mtamu tena. So yeah, Semenyo hiyo ndo namna ya kuscout na kupata wachezaji sahihi katika muda sahihi. Wachezaji wote wawili ambao City wamewachukua, Antoine Semenyo na Marc Guehi, they hit the ground running. Like, yani unajua si wale watu kama walikuwepo, you know, so
Kama walikuwepo.
Hamna kuzoea mazingira.
Yeah, hamna masuala ya adaptation. Yani na ni uzuri pia wa kupata wachezaji wazuri kutoka kwenye the same league. So sasa hivi City wanachoangalia ni kuendelea kumfukuza Arsenal tu. Ku close, kushinda, ku close gap. Either washinde vizuri au washinde vibaya, lakini lengo ni kufikia ili shimo hapo libaki tena la pointi 2. Wanaenda kukutana na Forest ambayo kuna tofauti ya pointi 2 tu kwenye relegation zone. Yeye na West Ham. Ana pointi 27 nafasi ya 17, West Ham ana pointi 25. Kwa hiyo na yeye anapambana kubaki asishuke daraja kwa sababu pointi 2 ni pointi chache sana. Zimebaki game 10. Kila mmoja anaamini anaweza akabaki. So kwenye makaratasi, uwanjani City mile apart kwa Forest. Yeah, lakini football anything can happen. Lakini kwa hili kwa wakati huu sasa hivi ambapo Kipara anafukuzia ubingwa Kipara, yani
Kipara.
Ni kipara.
Yeah.
Kipara na ubingwa.
Na Na Etihad kupata matokeo ni mtihani mkubwa sana.
Acheki na mtu.
Game Time tuonavyo sisi.